Adebayor. Kwa wafuatiliaji wa soka ulimwenguni, jina hili halijashangaza ngoma za masikio yao, lakini Waswahili wengi wanaweza kudhani ninaelekea kutia nanga katika mitaa ya Kariakoo kuzungumza kuhusu John Raphael Bocco almaarufu kama Adebayor. Lakini hapa namzungumzia mwenye jina lake, mwamba kutoka Afrika Magharibi, Sheyi Emmanuel Adebayor. Wanasoka humfahamu kwa majina mawili ya Emmanuel Adebayor. Adebayor alizaliwa Februari 9 mwaka 1985 huko mjini Lam nchini Togo. Adebayor aliyedumu katika medani ya soka kwa kipindi cha miaka 21, rasmi safari yake ilianzia barani Ulaya katika klabu ya Metz ya nchini Ufaransa. Umahiri wa kutumia vyema miguu yake katika kusukuma kandanda uliwasha taa za kijani kwa mabosi wa AS Monaco. Baada ya kukichapa kwa misimu miwili tu ndani ya klabu ya Metz, akatimkia katika klabu ya AS Monaco mwaka 2003. Historia ikawekwa katika mamlaka ya moyo wake, akifanikiwa kucheza fainali ya kwanza ya ligi ya mabingwa Ulaya maarufu kama UEFA Champions League dhidi ya FC Porto mwaka 2004, licha ya AS Monaco kupoteza kwa mabao 2-1. Januari 13 mwaka 2006, kitita cha fedha cha euro milioni 3 kilimng'oa mtogo huyu na kwenda kujiunga na washika mtutu wa jiji la London, Arsenal the Gunners. Uhodari wa kusakata kabumbu ulimpa jina la Baby Kanu, yani Kanu mtoto. Ndani ya viunga vya Emirates alifanikiwa kuisaidia the Gunners kushinda taji la Carling Cup mwaka 2006, shindano la Amsterdam mwaka 2007 pamoja na taji la Emirates mwaka 2007. Msimu wa 2007-2008 huenda ndio msimu ambao ulijaza kurasa nyingi za kumwelezea mwamba huyu wa Afrika Magharibi. Emmanuel Adebayor ndani ya msimu huo alifanikiwa kutoa tuzo ya goli bora la mwezi Septemba mwaka 2007 ndani ya ligi kuu ya soka nchini England EPL. Lakini pia goli hilo la mwezi Septemba alilofunga katika mchezo wa ligi kuu ya soka nchini England dhidi ya Tottenham Hotspur lilichaguliwa kuwa goli bora la msimu wa 2007-2008, huku akiwa ni miongoni mwa wachezaji wanaounda kikosi bora cha EPL msimu wa 2007-2008. Pia akitoa tuzo ya mchezaji bora barani Afrika katika tuzo za BBC mwaka 2007. Februari 10 mwaka 2009 aliandika historia ya kutoa tuzo ya CAF akitajwa kuwa mchezaji bora Afrika, akiwashinda Mohamed Aboutrika wa Misri pamoja na Michael Essien wa Ghana. Lakini pia Emmanuel Adebayor amewahi kukichapa katika timu za Real Madrid, Manchester City, Tottenham Hotspur, Crystal Palace, Olympia Asuncion ya nchini Ufaransa, Kayserispor na Basaksehir za nchini Uturuki pamoja na AC Semasi ya huko kwao nchini Togo. Emmanuel Adebayor aliyetangaza rasmi kustaafu soka akiwa na umri wa miaka 39, aliitumikia timu yake ya taifa ya Togo katika michezo 85 na kufanikiwa kufunga magoli 32. Historia yake ya soka itadumu wakati wote katika vichwa vya wapenda soka ulimwenguni. Bila shaka Afrika inao akina Adebayor wengine, lakini je, wanatunzwa ili kuweka alama? Makala hii imeandaliwa na kusomwa kwenu nami Imam Shughuli Mali.